Mimi sikuwa na shughuli nyingine zaidi ya ile ile ya kulima. Wewe ulishindwa kuvumilia, mimi sikukata tamaa. Lakini unakumbuka na kudai pesa yangu milioni 7 ambayo nilikuuzia shamba langu la mikorosho? Nakumbuka, na leo hii nitakwenda kukupatia pesa yako yote.
Usitake utajiri wangu, usijejutia maisha. Nilichokipata gizani kimeninyima furaha. Nilitamani maisha mazuri, nikakimbiza ndoto za pesa. Sikuona giza nyuma yangu, nikapoteza nilichopenda. Dhahabu mikononi mwangu, lakini moyo unaumia. Nyumba kubwa niliyojenga ina sauti ya familia. Usitake utajiri wangu, una machozi ndani yake.
Hebu nipe siri ya mafanikio. Umaskini unauma sana. Umaskini kweli huumiza, lakini tunaweza kuzungumzia. Asante. Maisha yangu yamekuwa magumu sana. Bakari, unawezaje kusema umaskini unauma? Una watoto wengi wanakusaidia kwa kila kitu. Kwa sasa nikiangalia maisha yako la hatua uliofikia na maisha yangu ni madaraja tofauti sana. Tazama magari yako hapo nje, mimi sina hata baskeli. Naumia sana kuona tumesota pamoja huko nyuma. Mustafa, unakumbuka kipindi tupo shambani, leo kukiwa unakosa hata pesa ya kula?
Yeah. Usitake utajiri wangu, usijejutia maisha.
Baada ya wewe kushindwa kuendelea na kilimo, nilikutana na rafiki yangu ambaye anaishi Songea. Alinishauri mambo mengi sana kuhusu kilimo, nikajua ninapokosea na nini kifanyike. Kwamba maswali mengi yalikuwa kichwani kwangu, kwa nini sifanikiwi kwenye kilimo? Sikuweza kumwelewa haraka. Baadaye alinipa mbinu nyingi na nikamwambia nataka kujaribu hapo hapo kwake. Alinikatia shamba na nikaanza kulima huko huko Songea. Mwaka wangu wa kwanza tu nilifanikiwa kutengeneza pesa nyingi. Hapo ndipo nilianza kumwamini. Nilirudi na kuanza shughuli za kilimo tena kwenye shamba langu. Mustafa, kwa hiyo unataka kuniambia pesa yote hii imetokana na shamba pekee au kuna biashara nyingine?
Kwa sasa biashara yangu kubwa ni magari. Naagiza magari toka Japan kisha nauza. Nina kampuni yangu ipo Dar es Salaam na nyingine ipo Arusha.
Mustafa, vipi kuhusu familia yako? Sio ni mke wala watoto? Kwa sasa sina familia. Tulipoanza tu kufanikiwa, mke wangu aliingia na tamaa ya kutengana na kugawana mali. Sikupinga, nikampatia talaka. Na kuhusu watoto, wapo nje ya nchi, wawili wapo Marekani na mmoja yupo Australia, wanaishi huko. Hakika nimependa haya maisha, lakini nipe siri ya mafanikio haya. Siri yake ni uvumilivu na shukrani kwa kila jambo dogo. Ah, hilo ni jambo la busara sana. Maisha ya utajiri kama haya yanahitaji kuwa mkatili wa hali ya juu sana. Hakuna huruma wala undugu.
Usitake utajiri wangu.
Bakari, mpaka sasa hivi unaacha kujishughulisha, nategemea watoto. Nguvu unazo na uwezo unao, unashinda vijiweni kucheza bao na kunywa kahawa tu. Changamka, jiongeze, upanue ubongo wako, swahiba wangu. Kila furaha inagharimu nguvu na maarifa. Hizo pesa za kununua kahawa unatoa wapi? Mpaka ombe? Unanichekesha sana. Sasa hivi hulimi kwa mkono, ni pesa tu inalima. Unaweza kukaa mjini na shamba likaenda vizuri. Kazi yako ni kupiga simu tu.
Bila shaka umenielewa. Twende nikupeleke nyumbani kwako. Nilitaka tu kukuonyesha nyumbani kwangu, Pesa yako nitakupatia kwenye gari.
Kizunguzungu cha tamaa, kimya kinanong'ona, kunguru mweusi anaruka juu, akichukua siri za watu. Mali ya giza, damu ya ndugu, tabasamu.
Mama, unakwenda wapi asubuhi yote hii?
Salum, umeanza kunisumbua mapema. Hayo maswali yako ya kipuuzi siyataki.
Lazima nijue unapoondoka nyumbani unakwenda wapi. Kumbuka wewe ni mamangu. Pia tulipanga jana kuwa leo tunakwenda shambani.
Unaanza kunichefua. Salum! Mimi sio mkeo. Rudi nyumbani haraka na uende shambani sasa hivi. Michael, umechelewa sana. Nimekaa muda mrefu na kusubiri.
Samahani Mama Salum, barabara ilikuwa na shughuli nyingi.
Sawa, lakini usichelewe tena.
Sawa Mama Salum.
Ni muda mrefu hatujaonana, Michael.
Ni kweli safari ni nyingi sana, lakini leo nimekuwa huru, natumaini tutafurahi. Twende tukapate vinywaji kwanza. Ma, kuna jambo nataka kukuambia.
Niambie mwanangu.
Ama nimechaguliwa kujiunga na kikosi cha taifa kuhamia kombe la dunia chini ya miaka 18. Ani.
Rahim, usiniambie kuwa ni mambo ya mpira.
Lakini mama, ni fursa nzuri sana.
Sikiliza, sina muda wa mambo ya mpira.
Mama, naomba unisikilize.
Rahim, sitaki kusikia kuhusu mpira. Sitaki mwanangu ajihusishe na mpira. Nataka asome aweze kujisimamia maisha yake mwenyewe kama kaka zake na dada zake, lakini sio mpira.
Usitake utajiri wangu, usije jutia maisha. Nilichokipata gizani kimeninyima furaha. Nilitamani maisha mazuri, nikakimbiza ndoto za pesa. Sikuona giza nyuma yangu, nikapoteza nilichopenda. Dhahabu mikononi mwangu, lakini moyo unaumia. Nyumba kubwa niliyojenga ina sauti ya familia. Usitake utajiri wangu, una machozi ndani yake. Kila
Bila shaka umenielewa. Sasa kazi kwako mwenyewe kuchagua kusuka au kumnyoa. Vipi kuhusu mwanao Salum?
Salum ananisumbua kwa kweli, raha sina.
La.
Natamani apate kazi aondoke nyumbani niwe huru. Ananinyima uhuru wa kufanya mambo yangu.
Pole sana.
Yeah. Oh.
Hapana. Kwa mimi siwezi kubali Rahim kwenda mbali na mimi sijawahi kufikiria. Hapana, kwa mwanangu siwezi kukubali. Pia sitaki Rahim kujihusisha na mambo ya mpira, mwenyewe anajua nilishamwambia.
Mimi asante Mungu kwa kuniona na kuinua kipaji changu. Leo naweza kuonyesha uwezo wangu na kuomba unisimamie. Safari yangu isiishie njiani, nifike mwisho wa ndoto yangu ya.
Mama Rahim, hii ni fursa kwa mtoto, sidhani kama kuna ubaya kumwacha mtoto kufanya anachokipenda.
Mimi naona ni vema tumpe nafasi awe huru.
Lakini vipi kuhusu masomo yake? Sio kwamba itakuwa nakatisha masomo, hatuwezi kuwa tunadhulumu haki yake.
Tumepanga utaratibu wa wao kupata muda wa kujisomea. Wapo na walimu waliobobea huko huko, wanapata na muda wa kusoma.